Muda mchache kutokea Babati, tukio la ajali limetokea ambapo inasemekana kuwa mama mmoja ambaye alikuwa kwenye usafiri wa bodaboda alianguka na kisha kukanyagwa na gari kubwa la mizigo na kupoteza maisha papo hapo. Hatua za jeshi la polisi kufuatia tukio hilo zimeshachukuliwa huku mashuhuda wakinadi kuwa ajali kwa sasa nchini zimezidi, ambapo katika maoni yao wengi wameitaka serikali kupitia mamlaka husika wajitahidi sana ili kuhakikisha kwamba wanakomesha ajali zinazokuwa zikitokea kwa mfululizo nchini Tanzania. Aidha mamlaka husika watoe elimu toshelezi ili kusaidia maisha ya wengi. Lakini pia papo hapo tumepokea taarifa nyingine kutoka mkoani Iringa ambapo tunaarifiwa ya kwamba watu watatu wamepoteza maisha na wengine wanne kujeruhiwa baada ya mapema leo lori kuferi breki wakati likiteremka mlima na kugonga bajaji mbili ambazo zilikuwa mbele yake katika eneo la mlima Ipogoro Iringa mjini. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ipogoro Mathias Maheri amethibitisha kuwapokea watu watatu wakiwa tayari wamepoteza maisha pamoja na majeruhi wanne, wanaume wawili, wa mwanamke mmoja na mtoto mmoja, ambao wote baada ya kupatiwa matibabu wameruhusiwa kutoka kituoni hapo. Mashuhuda wamesema baada ya dereva kugonga bajaji hizo alikimbia, lakini polisi kwa kushirikiana na wananchi walimkamata na kwa sasa yupo kituo cha polisi. Jitihada za kumpata RPC Iringa kwa taarifa zaidi zinaendelea. Hii ni Hot News, endelea kukaa karibu nasi kwa habari nyingi zaidi. Na kisha hebu tuwekee mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment.